It's so good mwanangu, tunajiacha kupitia E-News kubwa kuliko ni time, yes, ya kukufeed kutoka kwa moja ya wanamuziki, Aisha play kama Vixen at the time, watu wanamchukulia kama mwigizaji sometimes, yes, ni mama tunajua sasa hivi namzungumzia Miss Bella. Miss Bella kupitia E-News ya EastAfricaTV, yes, amezungumza na kusema kwamba wasanii ambao wanakutwa na hatia kimakosa ambao wanayafanya haswa na Baraza la Sanaa Tanzania wahukumiwe jela. Kama mtu anaenda miezi 6 aende miezi 6, si kwamba eti anafika tu anatoa labda faini ambayo amehukumiwa milioni 2 afu anaonekana mtaani. Hiyo kitu itakuwa haisaidii, kiki zitaendelea. Sawa, kwa hiyo kwamba anafanya kiki kutokana na uzito wa kiki, kiki yako wewe miaka 3 unaenda jela miaka 3 ili kutoka wewe umeshika adabu, kwa mujibu wa Miss Bella. Anapiga story na E-News ya EastAfricaTV.
Msanii anafanya leo tukio, anapelekwa lock up, kabla ya masaa 24 yuko nje.
Okay.
Kwa hiyo sisi wengine tunarudia tu kesho, na mimi nitakamatwa, nitaenda na masaa 24 nitakuwa nje. Kwa hiyo haitoshi.
Kule kukamatwa tu kwenyewe ni trendi.
Yani trend kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi kusema kweli barua haitoshi. Mimi nafikiri tu mwisho wa siku tuangalie uhalisia wetu. Mwisho wa siku sheria ifuate mkondo wake kwa udhabiti, kwa nini, kwa udhibiti mkubwa zaidi. Kwa sababu unapomchukua mtu au unamuita tu labda BASATA anakuja, anafanya bla bla anaondoka zake.
Okay.
Alafu ndo basi. Akienda polisi anafanya bla bla anaondoka zake, alafu ndo basi. Ndo nini?
Ulitaka wafanyweje?
No, sheria ifuate mkondo wake. Kama mtu anatakiwa anafanya vitu vibaya kwenye mtandao, kama anatakiwa afungwe miezi 6, basi haina haja ya kuchelewa, apelekwe tu mahakamani moja kwa moja afungwe.
Lakini si unakuta kwamba wengi wao tayari wameshaweza labda kulipia faini aidha ya kifungo au ya hela ambazo wameambiwa, ndio maana unakuta wanakuwa free.
Mimi nafikiri unaniuliza barua hii ya juzi.
Okay.
Sidhani kama unaniuliza sijui barua ya mwaka jana mwaka juzi. Mimi najua unaniuliza kuhusu barua ya juzi. Na mimi nakujibu kutokana na barua ya juzi.
Okay.
Nani pale amelipa fine au amefanya kitu chochote? Yaani yale mambo yataishia juu kwa juu, mimi nakwambia.
Okay.
Hamna kitu. Kwa hiyo hata wasanii ambao wanataka kuja kuwa wasanii kesho kutwa ambao wanatufuata sisi akina Miss Bella wajao, anajua Miss Bella alikamatwa tu dakika 2-3 akatoka. Kwa hiyo hiyo naye haitoshi, kwa sababu mwisho wa siku unakuta vitu vinavyofanyika ni vichafu vichafu kupitiliza, unajua eh? Kwa hiyo kama serikali mimi ningeshauri kama inatakiwa kutoa hukumu, haina haja ya kuchelewa. Ya nini? Kwa sababu tunapelekana polisi kufanya nini? Peleka tu mahakamani, hukumu itoke, maisha mengine yaendelee.
Okay. Lakini Miss Bella, wewe ni moja kati ya wasanii ambao mna trendiki na vitu vya ajabu mitandaoni.
Mimi siwezi kutrend kwa vitu vya ajabu hata siku moja. Naomba niambie trending gani yangu ya ajabu?
Unatembea bila kuvaa nguo za ndani.
Mimi hiyo kuvaa, kwani kuto kuvaa nguo za ndani ni dhambi au ni kitu gani?
Sio vizuri kuongea hadharani.
Hapana, hapana. Mimi nimesema vile, nilisema vile tena na nitaendelea kusema kwa sababu ni kweli kuna joto na kweli kuna fungus. Mimi ni mtoto wa kike.
Okay.
Umeelewa?
Wewe unahisi ilikuwa ni
Sisi tunatakiwa tusiloe sehemu zetu za siri. Kwa sababu tukiloa sana tunapata mafungus, tunapata vitu vingi. Sehemu zetu za siri zinatakiwa ziwe kavu. Kwa hiyo huo ni ukweli. Mimi hata na ndio maana uliona kwangu haikuleta shida, kwa sababu hata madaktari hata viongozi wamejua Bella ameongea ukweli. Na kitu kingine nisema mimi napenda kuvaa shanga. Shanga ni utamaduni wetu. Yes. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya vitu vya kipumbavu. Mwisho wa siku mimi ni mtu ambaye najitambua.
Lakini kwa nini usiseme kwamba labda wewe ni msanii ambaye unaimba, kwa nini usitrendishe kazi zako, unatrendisha vitu ambavyo haviendani na kazi yako?
Unajua mwandishi mara nyingi ananiuliza hilo swali. Bella, kuna wasanii wenzako wanasema wafanye hivi. Wewe kwa hiyo mimi napenda kuongea ukweli wangu kutoka moyoni mwangu. Kwa hiyo kile nilichokiongea ni ukweli kutoka moyoni mwangu kutokana na swali ambayo mwandishi aliniuliza.
Okay.
Yes.
Lakini wasanii wa kongwe ndo ambao mnaonekana mnashindana sana kwenye trending za kiki mbalimbali. Hivi hii ni kutokana na kwamba ubunifu utakuwa umewaishia wengi wenu, ama inabidi mfanye hivyo ili watu waweze kuendelea kukaa kwenye trend?
Sasa tena mimi natafuta kiki kwa kipi? Wewe mwenyewe utoko unavyonijua mimi. Yaani natafuta kiki gani? Hapa yenyewe nimekaa nyumbani kwangu, nyinyi East Africa mmenifuata. Mimi nimepiga simu East Africa. Sasa ningetaka kiki, ningesema jamani East Africa naomba mje jamani mnifanye interview, nataka ni trend jamani. Why mmenifuata?
Tunajua kwamba tukija tutapata kiki.
Sio kiki gani? Kiki si ningekuambia ninyi. Ningewaambia jamani East Africa naomba mje jamani nataka kiki. Mbona mmenifuata? Yes, kwa sababu mnajua naongea point.
Okay.
Sinaga mambo ya fake fake mimi.
Okay.
Yes, that's why hata hapa niko na nywele zangu hizi. Sinaga fake fake mimi.
Sio kufulia.
Kufulia nifulia nyumbani kwangu, hii nyumba ya kufulia. Eh? Kweli Tina, hapa ni nyumba ya kufulia hii. Nifulie kwa nini?
Hatukusikii mjini.
Wapi?
Hatuoni kazi.
Kazi utaiona tu.
Hatusikii Bella anafanya nini mjini.
Subirini tu babe.
Wenzio wanaamsha huko kwenye mitandao.
No, unajua sikiliza, mtu ambaye anajitambua hawezi kufuata mkumbo. Miss Bella kama Miss Bella ni msichana ambaye ana akili timamu. Mimi napangilia vitu vyangu. Natoka kwenye uzazi, nakuja kwenye labda namalizia kitu changu, labda nakijenga au nakifanya nini. Nakuja, yani sipenda kuchanganyaga vitu. Nataka ninapenda kuwa free sana. Alafu mimi sipendi kuendeshwa na mtu eti kwa sababu msanii mwenzangu kufanya ana trend na mimi ni force nitoe labda nyimbo haraka haraka au nitoe video haraka haraka. Mimi siko hivyo. Mimi ni mtu ambaye yani nakwenda kwa ratiba.